Hujambo mtazamaji wa makala za Mashtaka Television. Karibu katika mwendelezo wa makala zetu, na leo hii tupo mkoani Kigoma. Mkoa wa Kigoma ni miongoni mwa mikoa ya Tanzania bara ukiwa na ardhi yenye rutuba ya kutosha, uoto wa asili na hali ya hewa ya kuvutia. Mkoa huu pia unayo bionuai adimu yenye kuvutia watalii kutoka ndani na nje ya nchi. Ipo milima, mabonde, mito na ziwa Tanganyika ambalo linashika nafasi ya pili duniani kwa kuwa na kina kirefu cha maji. Aidha, shughuli za kiuchumi katika mkoa huo zimeendelea kuimarika kutokana na jitihada za serikali za kuboresha huduma mbalimbali za kijamii, miundombinu ya barabara, reli, umeme na usafiri wa anga. Mkoa wa Kigoma kwa sasa una wilaya 6, halmashauri 8, tarafa 21, kata 136, vijiji 306 na mitaa 176, sanjari na vitongoji 1856, hali inaufanya mkoa huo kuwa na idadi ya watu 2,470,967 kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Mkoa huo una eneo la kilomita za mraba 45,075. Kati ya hizo kilomita za mraba 36,523 ni za nchi kavu na kilomita za mraba 8,552 ni eneo lililofunikwa na maji. Mkoa unapakana na nchi za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC upande wa magharibi na Burundi upande wa kaskazini magharibi. Ndani ya nchi, mkoa unapakana na mikoa ya Kagera upande wa kaskazini, Shinyanga upande wa kaskazini mashariki, Katavi na Rukwa upande wa kusini na Tabora upande wa mashariki. Shughuli kuu za kiuchumi katika mkoa wa Kigoma zimejikita katika kilimo, ufugaji, uvuvi, biashara na viwanda vidogo vidogo. Uanzishwaji wa Ofisi ya Taifa ya Mashtaka katika mkoa huo mwaka 2018 umebainishwa na mkuu wa mashtaka mkoa wa Kigoma Abel Mwandalama kuwa tija na nafuu kwa wakazi wa mkoa wa Kigoma.
Ofisi ya Taifa ya Mashtaka Mkoa wa Kigoma imefunguliwa mwaka 2018, ambapo baada ya kufunguliwa mpaka sasa tuko katika wilaya mbili ambayo ni wilaya ya Kasulu na wilaya ya Kibondo ambako tuna ofisi. Wilaya zingine ambazo bado zipo ni wilaya ya Uvinza, bado hatujafungua ofisi, wilaya ya Buhigwe bado hatujafungua ofisi, na wilaya ya Kakonko bado nako pia hatujafungua ofisi. Lakini kwa taarifa ambazo mkurugenzi wa mashtaka alishatupa ni kwamba tunakusudia kufungua ofisi katika wilaya ya Uvinza hivi karibuni, lakini pia na wilaya ya Buhigwe. Kwa hiyo tutakuwa hatuna ofisi katika wilaya ya Kakonko tu. Wilaya zingine zote tano tutakuwa tayari tutakuwa na ofisi isipokuwa wilaya ya Kakonko ambako kutakuwa bado.
Mwandalama anasema kuwa uwepo wa Ofisi ya Taifa ya Mashtaka katika ngazi ya wilaya umesaidia kusogeza huduma karibu na wananchi, ambapo tayari Kibondo na Kasulu wanapata huduma za kimashtaka kwa ngazi ya wilaya.
Kwa misingi kwamba kuwepo kwa ofisi zetu katika hapa mkoani na wilayani, kwenye wilaya ambazo tupo tayari, kimsingi kumekuwa na utatuzi mkubwa wa changamoto ambayo ilikuwepo awali, hasa pale ambapo mara kwanza vyombo vya uchunguzi vyenyewe vilikuwa vinakamata washtakiwa na kuwafanya upelelezi na kisha kuwapeleka mahakamani. Lakini kwa sasa utaratibu ni tofauti. Wao kazi yao ni kukamata washtakiwa na kufanya upelelezi na kisha majalada kuleta kwenye ofisi zetu, ambako sisi ndio sasa tunaanza kufanya tathmini juu ya ushahidi ambao umekusanywa, kama upo wa kutosha au la, na kama wa kutosha basi tupeleke mahakamani, na kama kuna upungufu basi jalada tulirudishe kwa ajili ya kufanya upelelezi wa kina. Lakini kwa yale majalada ambayo tunaona kuna kwamba upo, hata kama ushahidi sio wa kutosha, lakini upo ushahidi kwa sababu upelelezi bado haujakamilika, tunaweza tukafungua kesi mahakamani. Kwa mfano kesi za mauaji, cha msingi tu kuwepo na ushahidi na jalada tunarudisha kwenye ofisi ya RCO ili aweze kukamilisha upelelezi ndani ya ule muda ambao unaruhusiwa kisheria, miezi 3.
Shughuli mbalimbali za uzalishaji mali ikiwemo kilimo, sanjari na mkoa wa Kigoma kupakana na nchi za jirani za Kongo na Burundi, uhamiaji haramu unatajwa kuwa ndiyo makosa mengi yanayojitokeza katika mkoa huo, yakifuatiwa na ukatili wa kijinsia pamoja na mauaji.
Kwa mkoa wa Kigoma kwa ujumla wake, makosa ambayo yako mengi, na hata ukienda magerezani utakuta kuna kwamba mahabusi na wafungwa wako wengi, ni makosa ya uhamiaji haramu.
Hayo ndio yanayoongoza kwa ujumla kwa mkoa kwa ujumla. Lakini makosa yanayofuata ni makosa ya GBV, ukatili wa kijinsia. Hayo ni makosa ambayo yanafuata, na baada ya hapo yanafuata makosa ya mauaji na makosa ya wizi. Nchi ambazo tunapakana nazo ni nchi tatu. Tunapakana na Burundi, Rwanda na Kongo. Kwa mkoa wa Kigoma unapakana na sehemu hizo, nchi hizo tatu. Lakini pia uchumi wa nchi moja kati ya hizo ambazo ni Burundi, uchumi wake ni kama uko chini. Kwa hiyo wananchi wa kule huwa wanaondoka kwenye nchi zao kuja kutafuta kazi kwa ajili ya kupata vipato. Kwa hiyo wengi wanakuja hawaji kwa utaratibu ambao unaruhusiwa kisheria.
Uwepo wa Ofisi ya Taifa ya Mashtaka katika Mkoa wa Kigoma imekuwa nguzo muhimu ya kupunguza malalamiko kutoka kwa wananchi, ambapo uwepo wa wadau umekuwa na tija katika kuharakisha mashauri, Mwandalama anabainisha.
Wadau ambao tunashirikiana nao kwa karibu zaidi ni upande wa mahakama, upande wa mahakama, ofisi ya RCO, TAKUKURU, uhamiaji, watu wa misitu, watu wa wanyamapori, nao pia wote tunashirikiana nao. Lakini mikakati yetu ni kuona kana kwamba tunakuwa na ushirikiano wa karibu zaidi kwa kuboresha yale mapungufu ambayo pengine yanaweza yakawepo, kuboresha zaidi kwamba tuwe na ushirikiano wa karibu zaidi. Kwa mfano, tuna vikao vyetu vile vya utatu, na kwa huku Kigoma tumeongeza, badala ya kuwa utatu tumemuongeza Rio ambaye tumeona kana kwamba kuna kesi ziko nyingi. Kwa hiyo naye pia tumemuongeza. Kwa hiyo tunafanya nayo vikao vya utatu kila mwezi, na hata kutembelea kwenye magereza na kufanya, sio kutembelea tu, na kufanya ukaguzi wa vituo vya polisi na magereza, tunatembea kwa pamoja. Wito wangu mimi ni kuwaomba wananchi wa mkoa wa Kigoma kwanza kufuata taratibu na sheria za nchi yetu, kutokufanya makosa au uhalifu. Lakini pia kwa yale makosa ambayo nimesema kwamba makosa yako mengi kwa huku, ni waombe Watanzania ambao wako mkoa huu wa Kigoma kutowapokea wageni pasipo kufuata utaratibu. Wawapokee wageni kama wana vibali vya kuishi nchini, lakini pia wawapokee wageni na kuwapa kazi kama wana vibali vya kufanya kazi.
Mwingiliano mkubwa wa wageni kutoka nchi jirani wasiofuata utaratibu wa sheria unatajwa hapa na kamishna msaidizi mwandamizi wa uhamiaji mkoa wa Kigoma, Asaki Dismas Lusiani.
Ofisi ya Uhamiaji Mkoa wa Kigoma ina shughuli nyingi ambazo inafanya ambazo zina mahusiano ya karibu na ofisi ya NPS. Kwa mfano tuna zoezi ambalo mara nyingi tunafanya la kaguzi katika vizuizi vyetu vya barabarani na pia katika maeneo ya mipakani kuhusiana na wahamiaji haramu ambao wanapita katika mipaka yetu. Sasa hawa tunapowakamata huwa tunawafikisha mahakamani. Tunawafikisha mahakamani na taratibu za kimahakama zinaendelea kwa maana ya sheria kuchukua mkondo wake. Kwa hiyo tumekuwa na hawa watu wengi especially katika mkoa wa Kigoma, raia wa Burundi ni wengi ambao wanaingia katika mkoa wetu, na wengi katika hawa wamekuwa wakikiuka taratibu au sheria zile za kiuhamiaji, ambaye hatima yake ni kuwafikisha kwenye vyombo vya sheria. Sasa upande wa ofisi ya NPS tumekuwa na mahusiano mazuri kwa maana ya tunatenda kazi kwa pamoja kama vyombo vya uchunguzi au vyombo ambavyo vinapeleka watuhumiwa mbalimbali hawa wa kiuhamiaji mahakamani. Na vile vile tumekuwa tukishirikiana na kama ofisi ya NPS katika masuala ya ukaguzi wa magereza katika mkoa wetu, ambao katika wilaya zake, ambao tunashirikiana na watu wa NPS ambao wako wajumbe wa kutoka TAKUKURU, magereza na ofisi ya RPC. Kwa hiyo tumekuwa tukipitia hawa watu ambao kwa upande wa kwetu uhamiaji wamekuwa na changamoto ya kufikishwa kwenye mahakama na wengine wanakuwa kwenye magereza wanaposhikia. Kwa hiyo tumekuwa tukishirikiana, tunapofika kwenye magereza tunakagua wale ambao tunakuwa tunaona Wanastahili kupewa hatua mbadala au kuchukuliwa hatua kwa utaratibu ambao kwa umoja wetu katika kushirikiana kutoa maamuzi huwa tunafanya na tunapata suluhu ya pale kwa pale. Kwa hiyo ofisi ya mashtaka imekuwa na mahusiano mazuri na ofisi yetu, na changamoto zinapotokea huwa tunawasiliana kwa karibu na ofisi ya mashtaka. Kwa hiyo kimsingi, kwa kuwa kuna mwingiliano mkubwa wa raia wa Burundi katika mkoa wa Kigoma, sisi ofisi ya NPS ni ya muhimu sana kwetu kwanza, kwa sababu watu wanaoenda kwenye magereza au tunaowapeleka mahakamani hatimaye wanapelekwa magerezani ni wengi mno. Alafu kuna changamoto ambayo ipo ambayo vile vile huwa inahitaji busara katika kuzitatua. Mfano, tunakamata watu wengi ambao unakuta ni watoto ambao hawastahili kwenda kufungwa. Tunakamata wamama ambao wengine ni wajawazito kutokana na nature ya mkoa wa Kigoma. Kwa hiyo wakati mwingine tunahitaji mashirikiano ya karibu ili kuona hatuleti kero kwenye mahakama zetu, kwa sababu unapokamata labda watu watano wana watoto karibia 20, manake kama ukiamua kuwapeleka mahakamani, manake wakafungwa, manake wale watoto inabidi iwe ni mzigo wa kuanza kuwatunza. Kwa hiyo mara nyingi haya, kwa mahusiano haya tunaweza kutatua hizi kesi kwa kiwango kikubwa sana.
Kamishna msaidizi Dismas anasema wilaya ya Kasulu ndio yenye changamoto kubwa ya uhamiaji haramu katika mkoa wa Kigoma.
Kasulu kumekuwa na mfumuko mkubwa sana na kumekuwa na tumeweza kukamata watoto wengi sana. Mfano, mwezi uliyepita walikamatwa kama watoto 25 wakipelekwa Kasulu kwenye gari. Na hata hapa juzi si muda mrefu tumekamata zaidi ya watoto 21 wakiwa wanatarajiwa kwenda kutumikishwa kwenye mashamba. Kwa hiyo wilaya ya Kasulu inaonekana ni wilaya ambayo ina changamoto kubwa kulingana na mwingiliano. Labda na nyingine ambayo kidogo nayo inakuwepo Uvinza. Uvinza mara nyingi wanaonekana kama na wao wanapita. Kwa hiyo wamekuwa wamekamatwa kwa wingi, na upande wa wilaya ya Kakonko. Haya ni maeneo makubwa ambayo yana changamoto kubwa. Inawezekana vile kwa sababu vile vile kuna vipenyo vya kuingilia kwa ukaribu katika maeneo hayo. Kwa hiyo na upande huo tunaendelea na taratibu, na upande wa vizuizi kwa maana ya pamoja na kuwa hizi wilaya zina changamoto kubwa, lakini malengo mengine makubwa ya hao wanaoingia wanataka wafike mjini Kigoma ambako kuna maeneo mengi ya kufanya biashara. Kwa hiyo ndio maana tunatumia vile vizuizi angalau kujaribu kupunguza ule mwingiliano mkubwa kuingia huku mjini Kigoma. Lakini hata hivyo lengo letu kubwa kwanza ni kuwaelimisha watu wapate elimu, wajue ubaya wa kukaa na watu ambao hawajafuata taratibu za kiuhamiaji. Baada ya hapo sasa, adhabu kawaida, adhabu ya kutunza mhamiaji haramu huwa iko pande zote. Mhamiaji haramu yeye anapata adhabu yake na yule anayemtunza naye anapata adhabu yake. Lakini tunajitahidi kuwaelimisha, kwa sababu watu wengi wakati mwingine mnapoenda kuwakamata wanafikiri labda wanaonewa kwa kukuwa na Mrundi, na wao wanaweza wakakuambia kwamba sisi hatumfahamu huyu ni Mrundi au ni nini. Kwa hiyo tunachokifanya kikubwa ni elimu. Sasa baada ya elimu, of course tutaendesha operation mbalimbali, especially kuondoa wale ambao wameshakuja kwa muda mrefu. Wito wangu kwa Wanakigoma, nina washauri au ninaelekeza kwamba wajaribu kufuata sheria na taratibu. Na sheria na taratibu kwa maana gani? Kwa maana ya ili mgeni aweze kumwajiri, mgeni huwa anakuwa na vibali. Na mara nyingi hata hapa kwenye elimu tunapopeleka, Tunawaelekeza ni taratibu gani zinafuatwa. Kwa hiyo tunaomba wafuate taratibu na sheria ili na wao wasijiingize kwenye uhalifu kama vile wageni hawa ambao wanakuja bila ya kufuata taratibu na wakawa kwenye uhalifu na kuenda kwenye vyombo vya sheria.
Jitihada za utoaji wa elimu ya kukabiliana na wimbi la wahamiaji haramu zinaendelea katika utoaji wa elimu ikiwemo ushirikishwaji wa jamii ili kuhakikisha wanatoa taarifa za wahamiaji haramu ndani ya mkoa wa Kigoma.
Kwa upande wa wananchi wa Kigoma, kwa sasa hivi tuko tunaendelea na kutoa elimu kwa wananchi wa Kigoma. Tena tumechagua wadau especially wale ambao wanatumia hawa wa raia wa Burundi kuwaajiri, mfano wenye mabaa ambao wanawaajiri kama wahudumu wa baa, hawa watu wa saluni wanaowatumia kama vinyozi, na pia kwenye maeneo ya mwambao wa ziwa ambao wanawatumia kama kuwaajiri kwenye uvuvi. Kwa hiyo sasa hivi tuko kwenye huo mkakati na tumeshaanza, elimu zimeshatolewa, tumeshatoa kwa awamu ya kwanza, na sasa hivi hata ninavyozungumza msaidizi wangu yuko sehemu ya nani hii ya kutoa elimu huko sehemu ya ziwani. Kwa hiyo tunaendelea kwa kiwango kikubwa ili kupunguza watu kuwachukua watu bila taratibu, kwa sababu wanapowachukua bila taratibu ndio pale wanaingia kwenye makosa ya kiuhamiaji na hatimaye kuwapeleka mahakamani.
Jeshi la Polisi Tanzania katika mkoa wa Kigoma ni mmoja wa wadau wa haki jinai. Philemon Makungu ni kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi mkoa wa Kigoma.
Tunapofungua mashauri ya kesi mengi yanapelekwa mahakamani. Kwa hiyo polisi inasisitiza upelelezi ufanyike ambao unaongozwa na ofisi ya mashtaka, kwamba lazima hapo tuzidishe ushirikiano. Na mara nyingi unaona hata kabla ya tunapofungua mashauri huwa tunawasiliana na ofisi ya mashtaka, wanapitia hatua za awali kabisa, nini kifanyike ili tuende sawa sawa, kusudi mwisho wa siku hata kama kesi inapelekwa mahakamani tunakuwa na uelewa wa pamoja. Kwa hiyo mara nyingi tumekuwa tukishirikiana nao. Hata kwa mfano kuna wakati fulani tunafanya operation huko, tunalazimika kuchukua afisa ofisi ya mashtaka ili awepo kule kusudi kuangalia namna ya kuenenda na matukio hayo na kutoa maelekezo na ushauri nini kifanyike. Hiyo sio tu kusaidia, imeondoa. Mwanzoni watu walikuwa na, ingawaje mimi naamini polisi tunafanya kazi yetu sawa sawa kabisa. Kwa sababu nimekuwa muda mrefu najua, lakini kwa sababu tulikuwa tunakamata sisi, tunapeleleza sisi, tunaendesha kesi sisi. Sasa watu wengine wakaona notion hapana, kwa nini wao hivi na hivi. Sasa imeondoa kabisa hiyo, hiyo haipo tena. Haipo kabisa. Na kwa kweli hata sasa hivi mimi sijasikia malalamiko kama hayo. Ushirikiano umekuwa mkubwa. Kwa kweli sio hiyo, imeondoa, imeweka hata yani uwepo wa ofisi ya mashtaka imeondoa mambo mengi sana. Sisi wengine tulikuwa tunaendesha hizi kesi tunajua, lakini imeondoa mambo mengi sana. Kwa hiyo sasa hivi huyo uaminifu upo, hata hizo changamoto zote zimeondoka.
Sakapo Makungu anasema kwa sasa upelelezi wa makosa mbalimbali yanayotokea katika mkoa huo yamekuwa yakifanyika na kuhitimishwa kwa wakati, hii ikitajwa kuondolewa kwa baadhi ya majukumu na kupewa Ofisi ya Taifa ya Mashtaka.
Kwa wana Kigoma, mimi naomba tu tuendelee kushirikiana na tushirikiane, washirikiane na polisi, washirikiane pia na ofisi ya mashtaka. Ndio wito wangu. Tukiwatumia vizuri wale ofisi ya taifa ya mashtaka, nafikiri tutaenda vizuri. Kuna watu wanakuja hapa tunawaambia nendeni ofisi ya mashtaka kule ili kupata ushauri zaidi. Anarudi anakuja na kushukuru, nilikuwa sijui, kumbe nimeelimishwa. Kwa hiyo unaona ni muhimu sana kuzitumia ofisi hizi mbili. Wote nawaambia wananchi hasa hapa Kigoma kwamba wajitahidi sana kuishi kwa kufuata haki, kwa kuzingatia haki. Huwa nawaambia kuna haki mbili, kuna haki ya haki kabisa na kuna haki ya kisheria. Ukishindwa kuishi kwa haki haki kabisa, basi ishi kwa haki ya kisheria. Na sisi polisi kuna msemo unasema tii sheria bila shuruti. Sasa watii sheria kabla ya kushurutishwa, kwa sababu ni takwa la kikatiba kwamba kila mtu anao wajibu wa kutii katiba na sheria za nchi.
Wadau hawa ambao ni moja ya maeneo ya kuhakikisha ustawi wa jamii unafikiwa, ikiwemo taasisi ya kuzuia na kupambana rushwa TAKUKURU, jeshi la magereza, wanaeleza namna Ofisi ya Taifa ya Mashtaka ilivyoleta ahueni katika kuharakisha mashauri Na kupunguza msongamano magerezani.
Ofisi yetu ya TAKUKURU mkoa wa Kigoma imekuwa na mashirikiano mazuri na ofisi ya mashtaka ya mkoa. Mara kwa mara watu tunakutana kwa ajili ya round table kwa majalada ambayo yanahitaji ushauri na maelekezo, lakini tumekuwa na vikao ambavyo tunafanya kila mwisho wa mwezi kutathmini changamoto na namna ambavyo tunaweza tukaendesha vizuri kazi zetu, ikiwepo majalada ambayo tunachunguza, na kwa njia hiyo moja ama nyingine inatusaidia pia majalada yetu yanapokwenda mahakamani yanakuwa ambayo hayana changamoto. Kwa ushirikiano ni mzuri kati ya ofisi yetu na ofisi ya NPS mkoa, na mpaka sasa tumeshafanya vikao kadhaa ambavyo watu tunashirikiana, ikiwepo pia mafunzo na pia kutembelea katika ukaguzi pamoja na wenzetu wa polisi kukagua magereza na vituo vya polisi na kutoa ushauri pale ambapo taratibu mbalimbali zinatakiwa za kufuata haki jinai. Mkoa wetu wa Kigoma, malalamiko mengi ambayo tunapokea kutoka kwa wananchi ambao kweli wamekuwa na ushirikiano mzuri na taasisi. Makosa ambayo katika uchunguzi tunayakuta mara nyingi ni matumizi mabaya ya mamlaka, kifungu cha 31 cha sheria ya kuzuia kupambana na rushwa, ambayo ndio mara nyingi yanahusisha utendaji au ubadhirifu kwa viongozi au watumishi wa taasisi mbalimbali. Na kosa jingine ni matumizi ya nyaraka, kifungu cha 28 ambacho kina watu wengi wanatumia nyaraka ambazo zinamdanganya mwajiri na kufanya ubadhirifu. Na kwa kiasi kidogo pia kwa upande wa makosa ya section 15 ya kutoa na kupokea rushwa, au ni malalamiko ambayo pia taasisi yetu inapokea kwa wingi katika kipindi hichi. Japokuwa kuna malalamiko mengine ambayo yanakuwa yako nje ya sheria zetu, huwa tunatoa ushauri na kupeleka katika mamlaka nyingine ambazo zinahusika. Uwepo wa taasisi hii imetusaidia sana kwa sababu mara nyingi hata upelekaji wa haraka wa majalada letu kwa urahisi zaidi, maanake pia kuna baadhi ya wilaya ambazo zimefunguliwa ofisi hizo huwa zinashirikiana na ofisi za wilaya zetu ambazo zinasaidia majalada ya uchunguzi yanafanyiwa kazi mapema. Pale ambapo yanahitaji ushauri wa kimkoa, basi tunaenda katika ngazi ya mkoa au kwenda nje ya mkoa wa Kigoma kwa maana ya DPP. Kwa hiyo imekuwa pia ni msaada kwetu kwa mazingira hayo ya kwamba hata changamoto zikitokea, mara nyingi huwa tunaweza tukawasiliana na ofisi ya NPS na kushauri aidha kuondoa ile kesi au watakavyoona inafaa ili kuweza kujenga mashtaka ambayo yanakuwa na tija kwa jamhuri. Kwa wastani naweza nikasema kwamba kwenye malalamiko mengi yanayotokea katika hizi wilaya ambazo zina halmashauri mbili, maana yake pia utendaji na shughuli nyingi za serikali zinafanyika. Kasulu, hata hapa Kigoma mama kuna halmashauri mbili, lakini pia upande wa Kakonko napo kuna changamoto hiyo, na hata Uvinza. Kwa majority taarifa unakuta nyingi zinazipo katika mazingira hayo, zile wilaya ambazo zinakuwa na halmashauri mbili ambazo zina watendaji na shughuli nyingi za kiserikali. Tuzingatie kwamba tunao wito wetu ambao wanasema kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu, tutimize wajibu wetu. Kwa hiyo ni wajibu wa wananchi wa mkoa wetu wa Kigoma kushirikiana taasisi zetu hizi ikiwepo TAKUKURU, lakini pia Ofisi ya Taifa Mashtaka ambayo inasaidia kusimamia haki jinai katika taifa letu, lakini pia kwa nchi ya mkoa wetu wa Kigoma. Kwa hiyo wito wetu ni kwamba tuendelee kutoa ushirikiano. Hii Tanzania ni nchi yetu ambayo tunaimarisha kwa namna hiyo.
Kwa mkoa wa Kigoma wafungwa wengi ni wale wanaoingia kwa jinai, yani wahamiaji haramu. Hawa ndio wanaongoza kwa idadi kubwa, ukiachia makesi mengine haya ya mauaji, wizi ni kwa kiasi kidogo. Kuendelea tu kufanya ushirikiano vizuri, kwa maana ya kwamba tuna kwa wale watu wanaokuwa wanahitaji msaada wa kisheria, hasa mahabusu, nafikiri wakiwa wanawafikia kwa haraka sana, nafikiri watakuwa wamesaidia kwa kiasi kikubwa. Mimi wito wangu kwa wananchi wa mkoa wa Kigoma ni kuheshimu utawala wa sheria na kuacha kabisa kuwaingiza wahamiaji haramu na kuwa kwamba ni sehemu yao ya makimbilio ya kujificha na kuwapa kazi ambazo sio rasmi. Kwa ujumla, mashirikiano yetu na ofisi ya mwendesha mashtaka kwa mkoa wa Kigoma ni mazuri. Kwa hiyo mashauri naona yanaenda vizuri kwa namna tunavyokaa, tukiangalia watu tulionao au watuhumiwa tulionao, hakuna mtu ambaye analalamikia juu ya uendeshaji wa mashtaka yao.
Kwa hiyo unakuta mashauri yaliyo mengi yanakwenda kwa wakati. Sisi mwendesha mashtaka imeleta tija kubwa sana, kwa maana ya kwamba mashtaka mengi yamekwenda kwa haraka na huduma ambazo walikuwa wanazipata kwa mbali kwa sasa zinapatikana karibu. Ina maana hakuna watu wanaorundikana hapo wakiwa wanasubiri mashauri. Kwa maana hiyo kwamba idadi itakuwa inapungua kwa kiasi kikubwa sana.
Haki yoyote huhitimishwa kwa kupatikana baada ya mahakama kujiridhisha na mashtaka. Jaji Augustine Rwizile ni jaji mfawidhi wa Mahakama Kuu Kanda ya Kigoma.
Kuhusiana na mahusiano yetu kati yetu na Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, kwanza ni mazuri na tunajivunia kuwa na Ofisi ya Taifa ya Mashtaka katika kanda yetu. Sisi ambao tumekuwa mahakamani kipindi kirefu tunakumbuka kabla ya mfumo huu wa kuwa na Ofisi ya Taifa za Mashtaka ilivyokuwa ngumu sana kwa waendesha mashtaka wa polisi na taasisi nyingine kuendesha mashtaka mahakamani. Ilikuwa ni kazi ngumu sana. Mara leo zikija shughuli za mwenge, polisi wote wameenda kwenye mwenge. Zikija shughuli gani wanaondoka wote. Kwa hiyo mwisho wa siku shughuli za mahakama zilikuwa zinakwama sana. Lakini baada ya kuja mfumo huu sasa, kwanza wanasheria wa serikali ni wataalamu na wengi wao ni wa viwango vya juu katika kuendesha mashtaka, kwa sababu wana uzoefu wa kutosha, wamesomea na ndio kazi yao ya msingi ya asubuhi na jioni. Kwa hiyo kwanza imeturahisishia mahakamani kuweza kusikiliza mashauri mengi kwa wakati mfupi, lakini pia kupata ule utaalamu tulikuwa tunaukosa kutoka kwenye ofisi za waendesha mashtaka. Na ukisha kuwa na utaalamu, watu ambao wanaelewa vizuri taaluma hii, watu ambao wana muda wao wote ni kwa ajili ya kuendesha mashtaka, kwa kiwango kikubwa sana imepunguza ule mdororo wa mashtaka tuliokuwa tunauona. Na zamani tulikuwa tunafuta sana mashtaka kwa sababu mashahidi hawaletwi, lakini pia kulikuwa na tatizo lingine kubwa ambalo lilikuwa ni waendesha mashtaka wenyewe wa polisi ndio wanaopeleleza, ndio wanaokamata. Kwa hiyo unakuta kulikuwa na mgongano wa maslahi katika kuendesha mashtaka, kwa sababu utakuta mwendesha mashtaka wa polisi alikuwa kwenye upelelezi, mwingine amelala kwenye lindo, mwingine amefanya nini. Kwa hiyo wakija mahakamani watu wanaweza kumshutumu moja kwa moja hata mwendesha mashtaka mwenyewe. Lakini sasa hivi hayo mambo yamekwisha, hawa watu wakija wanaendesha kesi, na nadhani sisi mahakamani kwa kiwango kikubwa tumenufaika sana na mtindo huo. Kwa mfano kwetu Kigoma hapa sasa hivi tunayo mashauri sio mengi sana ya mauaji, lakini mashauri yote ya mauaji hayazidi mwaka mmoja. Wanapakamata, yanapelelezwa, kesi zinaletwa mahakamani, kwenye mahakama za wilaya huko zinakoanzia, wanaleta committal proceedings, wanatuletea hapa na tunakwenda kusikiliza mashauri hayo kwenye maeneo mbalimbali mikoani, amini wilayani, ambapo tukienda pia bado tunakuta waendesha mashtaka kutoka Ofisi ya Taifa ya Mashtaka katika ngazi ya wilaya ambao nao wanafanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo sisi mahakamani kwa kweli tunaamini kwamba mfumo huu ni mzuri na mahusiano tulionayo pamoja na Ofisi ya Taifa ya Mashtaka ni mazuri. Kwa hiyo kazi zetu zinaenda vizuri na angalau tunaona kwamba uwepo wa mabadiliko hayo umechangia kwa kiwango kikubwa kuleta ile dhana ya mahakama ya kufanya mashauri kwa wakati na kwa wote, kutoa haki kwa wote na kwa wakati, ambayo ndio hasa dhima yetu kama mahakama.
Jaji Augustine Rwizile anasema ubakaji, uhujumu uchumi na uhamiaji haramu ndio makosa mengi yanayopokelewa katika mahakama za kanda ya Kigoma.
Mashauri ya jinai tulionayo yaliyo mengi ambayo yanafika hapa, kwa mfano kwenye rufaa, yanakuwa ni mashauri ya ubakaji. Kwa mfano hapa nina kabati karibu limejaa mashauri ya ubakaji, na haya yenyewe ukiangalia ni ubakaji wa watoto kati ya miaka 6 mpaka miaka 14, 15, 16. Kwa kuna tatizo kubwa la ubakaji ambalo hilo kwa kiwango kikubwa ndio unaona mashauri yanatoka kwenye mahakama za chini. Lakini pia yako mashauri ya uhujumu uchumi, kwa sababu katika maeneo yetu tumezungukwa na ziko maeneo yenye mbuga za wanyama. Kwa hiyo kuna mashauri ya uhujumu uchumi ambayo yanatokana na namna hiyo. Lakini mengine ambayo yanafuata nadhani kwa wingi ni mashauri ya watu wahamiaji kutoka hizi nchi za jirani, na mnajua tuna kambi kubwa mbili za Nduta na Nyarugusu ambazo hizo nazo zinazalisha Watu wengine aidha wanahama kutoka kambini kuingia mtaani au wengine wanaingia bila vibali. Kwa hiyo hata kwenye mahakama za chini bado tunakutana na mashauri ya namna hiyo. Lakini kwa mashauri yanayokuja kwa moja kwa moja Mahakama Kuu ni yale ya mauaji, ambayo mauaji huku sio mengi sana, japo yapo, lakini mauaji ya kawaida ambayo kwa namna moja ama nyingine nayo yanakuja yanasikilizwa. Na kwa hali tulionayo sasa hivi sisi hatuna mrundikano wa mashauri ya muda mrefu, iwe yaliyoanzia mahakama za chini au yaliyoanzia hapa moja kwa moja Mahakama Kuu. Na kwa mfano kama sasa hivi mashauri ya jinai ya rufani tulionayo hapa yote ni ya mwaka huu na yote yako kwenye hatua za mwisho yaliyoletwa kati ya mwezi wa 4 mpaka sasa hivi, ambayo waendesha mashtaka kutoka kwenye Ofisi ya Taifa ya Mashtaka ndio wanaoyaendesha, na kwa hiyo tunapata urahisi wa kufanya hizo kazi zetu pamoja na wao.
Kufanya kazi ni jambo moja, lakini jamii kufahamu kile utendacho ni hatua nyingine. Jaji Augustine anabainisha huku akitoa ushauri kwa Ofisi ya Taifa ya Mashtaka.
Jambo kubwa ambalo nafikiri Ofisi ya Taifa ya Mashtaka inapaswa ilifanye ni kwanza yenyewe ijulikane uwepo wake, kwamba ipo na ipo katika ngazi zote kuanzia Mahakama Kuu mpaka ngazi ya wilaya. Lakini pia ikishajulikana hivyo, basi tunatamani pia waendesha mashtaka wa serikali wachukue majukumu yao yote, kwa maana kwamba wasaidie kutembelea magereza, wasaidie kutembelea vituo vya polisi, kwa sababu mamlaka inawaruhusu kutembelea vituo vya polisi, na huko itasaidia kuondoa kucheki yale mamlaka ya polisi ili wasiwe wanazuia watu kwenye vituo kwa muda zaidi ya ule ambao sheria inataka. Na wao wakifanya hivyo itatupunguzia kuwa na yale malalamiko ya watu kuja kusema nimekalishwa labda kituo cha polisi muda mrefu, nimekaa siku 40. Maana mwingine anaweza akawa anazusha, lakini kwa sababu kama hawaingii na kukagua haitakuwa rahisi mahakama kujua. Na wao wakifika mara kadhaa, kwanza vituo vya polisi watazoea kwamba hawatakuwa wanakaa na watu kwa muda mrefu, na wao wakifika watatoa yale maelekezo ya msingi, na kwa hiyo watu watajua sasa kwamba ikitokea umekamatwa na mamlaka moja alafu hupati usaidizi unaostahili, Ofisi ya Taifa ya Mashtaka ipo na itasaidia katika kuendeleza na kuondoa yale mambo ambayo yanasumbua.
Wananchi ndio wanufaika wakubwa wa uwepo wa Ofisi ya Taifa ya Mashtaka katika mkoa huu wa Kigoma. Wanasema awali walipata changamoto nyingi zilizopelekea kukosa baadhi ya haki zao, lakini kwa sasa mambo ni tofauti.
Mimi naishukuru serikali baada ya kuwa imeamua kuweka hiyo ofisi ya waendesha mashtaka, imeonekana kwamba inafanya vizuri kwa sababu wale wanaofanya kazi ni wengine na wale wanayekamata polisi wamebakia kazi yao ni kukamata tu, kuonyesha kwamba inafanya vizuri, inatutendea haki sisi wananchi. Ninaona kwamba serikali iendelee kutoa huduma kuanzia ngazi ya mkoa, ngazi ya wilaya. Kuna wilaya mbalimbali ambazo sasa hivi ni wilaya mpya, nazo hizo huduma zipatikane kwa wakati.
Serikali inatusaidia sana kutusaidia kutuletea watu, kwa sababu sisi wenyewe tulikuwa tunanyanyasika. Polisi walikuwa wanatukamata, kesi wanaibeba wenyewe, mahakama wanatupeleka wenyewe, mpaka tukimaliza kuhukumiwa tunapelekwa gereza nani Bangwe, wenyewe ndio wanatupeleka. Kama mnatuletea watu kama hawa, sisi tunashukuru serikali mama yetu kutuletea watu kama hawa. Tunajua kesi yetu sisi watatusaidia sana. Tunakushukuru sana kutuletea watu kama hawa.
Bila shaka umeweza kupata mengi kutoka katika makala hii ambayo hii leo ilikuwa ikiangazia hali ya ushirikishwaji na utoaji wa haki katika mkoa wa Kigoma kupitia wadau mbalimbali wa haki jinai na Ofisi ya Taifa ya Mashtaka. Mkoa wa Kigoma wengi huita mwisho wa reli, nasi tunakusihi endelea kufuatilia vipindi mbalimbali.